Na asanteni pia kwa support yenu.
Heshimishwa bwana, labda ulitarajia kuona kitu kikubwa kama hiki ambacho amekifanya siku ya leo?
Nimefurahi na nilitarajia, ndio maana nimekuja. Nimekuja, unajua hapa ni warehouse. Kimiundombinu ni rahisi watu kufika na this is hip hop. Umeona watu waliokuwepo humo ndani, sio oya oya, sio wale watu kuomba kuingia, ni watu wa kualikwa ama kulipa, watu wa kununua meza na kutumia. Sawa, this is hip hop. Hii ni heshima ya hip hop ambaye Ambwene anaidhihirisha, na nafikiri Bongo Flava Honors baada ya hii hapa ambaye ni ya kwanza warehouse, zingine zitakuwa mad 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 worse. Yani, and that is hip hop. You know, hip hop is lifestyle. Na watu wote uliowaona humu ndani wote ni hip hop. Hamna mtu amekuja kufanya kitu kingine zaidi ya kusupport hip hop na kusikiliza kile ambacho walichomisi. Na nafikiri tumepata kidogo, lakini kinamaanisha kikubwa sana.
Nimeona power yako the way ulivyopandishwa jukwani na AY. Hongera sana, bado na power, japo maneno yamekuwa ni mengi kwamba wasanii wa zamani power imepungua, lakini wewe nimeona power bado iko pale pale. Labda kuna vitu gani ambavyo vinachangia kuendelea kuwa na power mpaka leo?
Kwanza mimi ni mfalme, na mfalme mpaka atoke madarakani ndo anakuwa hayupo tena. So mimi leo kwanza AY mwenyewe hakujua mimi nakuja hapa, ni surprise, lakini Joe alikuwa anakuja na mimi nilikuwa sijui hata ni muda gani nitamsurprise Ambwene, nitampa maua yake. Nilivyosikia Wapolo, straight up nilienda kwenye stage na nafikiri umeiona hiyo energy. Hiyo energy inasema Tera. Tera ni macho wazi, masikio wazi, mdomo shh, na Tera akifungua mdomo ana speed sense. Zile ni sekunde 30. Nimeona pia energy ya wananchi. More to come. I have a project. I have projects. More, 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 more. Ndio maana nakubali hata mnioje hivi ili niwaambie Watanzania, I am Isaac Lord Eyez Tera and I have a lot to do in this game. Sio mbambamba wala sio oya oya. Nawapenda na naupenda huu mziki na tutausimamia. Ndio maana leo nimekuja kwenye nembo kati ya nembo za muziki wa Tanzania, mzee wa commercial. Salute sana na Tera na waambiaji, uff. That's me.
Kumekuwa na maneno mengi kweli kweli, nadhani unaona kabisa kwenye mitandao kwamba wasanii wa zamani mlifeli kusogeza game ya muziki wa Bongo Flava International.
Mi ni msanii wa zamani. Mi ndo kwanza nimezaliwa. Kwanza industry yenyewe haina albamu yangu, ina EP tu. Hata albamu za Nako Tunako hazikutoka. Vitu vyote nilivyowarekodia Watanzania hata hawakuvisikia, wamevisikia ghetto, labda ghetto la Manako ama watu waliopo karibu na Manako. Mimi sio msanii wa zamani, naomba niwaambie. Mimi ni msanii wa sasa na umeniona pale kwenye stage. Uff. Zile ni sekunde 30, au sio? Dakika 5 vipi? Kwa hiyo Tera ni kama ndo naanza game and I have more to come. Now my project Sweet Monster, the album, I'll drop it soon as possible. Na uhakika wasanii wenu hawana hivyo vitu ndani. Labda mtawaita nitakapovitoa. Lakini oya oya na zile levels ambazo FA, Professor J, Sugu, Fid Q, AY, Weusi, Nako Tunako Soldiers, Tera, Lord Eyez tuliweka bado hazijafikiwa. Ndio maana mnahangaika wasanii wa zamani, wasanii wa zamani. Huyu ni mzee wa commercial. Haya, nitajie mzee wa commercial mpya ni nani? Nitajie wewe.
Kwa hiyo sio msanii wa zamani. Huyo ni msanii ambaye Tanzania tunaye. Na mimi ni msanii, sometimes nasemaga hata mimi sio msanii sababu sina mambo ya kisanii. Mimi naimba maisha yangu na represent real. Ndio maana nakwambiaje leo sikuwa kwenye program, it was a surprise because always ready na nimeiva, na hiyo ndo game ya Tanzania. Hizo ni levels tuliziweka toka 2005, 2006 ndo zinafanya kazi leo. Umeona watu waliokuwepo hapa ndani wote ni corporate industry people, media house, potential people, spenders, ballers ambao kwenye entertainment tunawahitaji sana. Mimi nimefurahi sana leo na nawaambiaje, hip hop haiwezi kufa na haijafa. Kama sisi tuko hai, hip hop is alive. Tera, swali la mwisho. Swali la mwisho.
Na mwanamuziki aliachia nyimbo, nadhani ni Young Lunya ama ni nani, aliachia nyimbo kwamba hip hop imekufa.
Hapana, mimi nimewahi kumsikia Nasi Escobar alisema hip hop imekufa, lakini alisema kama hip hop imekufa, tutakachofanya ni kutembea kila radio station na clubs, tutaua presenter na DJs.
Ndio kama hivyo. Mwanangu anaenda kuua. Twende, twende, twendeni, twendeni. Ndio saizi kisha nuka, tunajua hapa tumekuja tumechelewa na nini. Lakini kwa sababu za kiufundi, au sio? Unamsumbua interview zote anafanya mimi kaka. Ambone kajiandaa vizuri na tayari yuko tayari kuua. I said direction ni wapi? Yeah, red carpet. Ni huku, ni huku, ni huku, okay. Red carpet tutafanya tukitoka. Sikia niwaambie kitu kimoja. Kajipanga, najua mko disappointed lakini msijali. Hii show itakuwa kali. Yaani ana ngoma nyingi tu, ikiwemo usijaribu, kuna yule na vitu vingine, au sio bana?
Na huyo ni AY pamoja na Farid.
Tunachukua fanya intro tafadhali.
Naam, tunaingia master. Taratibu ndo anazama. Aliyekuwa akisubiriwa ni master wa mamasta mwenyewe Ambwene Yesaya, na it's a time kwamba akiingia. Yes.
Piteni mbele, piteni mbele, piteni mbele waandishi. Waandishi piteni mbele, piteni mbele. Waandishi piteni mbele.
Okay, naam. Huyu ni AY na ndo time ambayo tuliyekuwa tukimsubiri kwa hamu, Ambwene Yesaya AY huyo taratibu akiingia. Naam, ameongozana na soiba wake wa kitambo Farid.